Suria karabarabu Yamasakoto kasakaya Masokoto barabarabu Masokoto barabarabu Oria pasara barabarabu Oria pasara barabarabu Ori basoro barabarabu Ori kapasara barabarabu Ori pasara barabarabu Reka pasara barabarabu Repasara.
Hii ni ibada ya family service, na family tuna furaha. Family sio na furaha, wazee wanakaa kule kwa kahawa, maana wanajua nyumbani kuna kisirani, hakuna amani, lakini hapa wamejawa amani, maana family ya Bwana. Haleluya, haleluya. We are from the Men of God Conference, and we have been told something that to be a father who is present. When you make your family to be a pleasant place, you shall be available all the time as a father. Hallelujah.
Amen.
Ni vyema wakati wa Baba yetu wa mbinguni, kuna familia moja ya ajabu ya Baba yetu wa mbinguni, na kumejawa na furaha kubwa. Mbinguni ni furaha na kushangilia Mungu, maana itakuwa ni kupiga shangwe na kushangilia Bwana 24/7. Hii ni familia ya Mungu ambayo imejawa na furaha na amani na upendo. Haleluya! Asante Bwana Yesu, pigana kwa makofi ya ushindi. Asante Bwana, wabariki Bwana kwa wetu na kipindi hiki cha ibada yetu ya jioni. Is a great day and a big family service that you are before our God to fellowship with our Father, the maker of the world and the earth and the creator. Kwenda basi tukaenzi neema ya kiutume ya baba yetu na mama yetu, Baba Lai na Rita Lai. Makofi kwa neema ya kiutume. Bwana basi tukashukuru Mungu kwa ajili ya pastor wetu Pastor Elijah, pigia makofi. Na wewe ulikuwa kwa ibada ya jioni, ni family ya Mungu, jipigie makofi. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Angalia mahali pazuri ukaweza kuketi unapoingia katika somo ambalo Bwana anataka tukajue ya kwamba ni wakati wa kipindi chetu kuwa na ufahamu ya kujua Mungu wetu ana sehemu mpya ndani yetu, na ni furaha yetu ya kuwa jioni ya leo tutaenda kuongea na kuingia ndani ya kujua na kusoma kuhusu prison, gereza. Let us confess our statement before we fly, before we go on. So let me give 1, 2, 3. Let's confess. So let me give the purpose in my heart, not grudgingly or necessity.
In my heart,
For God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Pigia makofi ya ushindi Bwana. Na tukaangalie leo kuhusu prison of praise or prison of victory, gereza ya ushindi. Gereza imejawa na shangwe na vigelegele. Kanuni ya gereza, ukisikia gereza, gereza katika ulimwengu wa jinsia sio mahali pazuri. Gereza ni mahali wekwa watu ambao wamevunja sheria, na sio kila mtu ambaye ako kwa gereza mwenye na makosa ama sheria amevunja. Ukienda katika kubiria gereza utakuta kuna watu wanafungwa kwa kifungo cha miaka ama anasubiria hukumu ama kesi kwa kuwa alikuwa tu a victim of suspect, mshukiwa tu, lakini yule ukweli wenyewe hakuwa na hatia, lakini akachukuliwa kwa njia moja ama nyingine ama gerezani. Na mahali pale si mahali pa kufurahi, ni mahali ambapo hauna uhuru. You have no right as a prisoner. Hauna uhuru wa kuongea, hawezi ukachagua the diet you eat. You eat what is available kama iko, na kama hakuna unakauka. Maana ni mahali ambao umefungiwa, hauwezi ukawa na nafasi ya kujipatia wakati mzuri, unafungiwa, hauwezi ukafanya.
Kuyafanya. The Bible says katika kufafanua kuhusu gereza inasema ni place of process waiting to go to next level. Ni mahali pa kuundwa unapongojea nafasi ya kuenda sehemu nyingine ya juu. Another anasema ya kwamba is a place confined, no movement, no liberty of speech. Ni mahali umezungukwa ama umezingirwa, uko ndani ya ulinzi, hauwezi ukatembea, hauwezi ukawa na uhuru wa kuongea kulingana na katiba ya kukupatia uhuru kama mwananchi wa hiyo nchi. So it's a place where you are confined, hauna uhuru wa kuexercise what you know ama vile unavyotaka. Kiangalia katika Biblia unakutana na mmoja ambaye anasema Paulo anatangulia katika Efeso 3:1 anasema na nilikuwa mfungwa ndani ya Kristo. Paulo anasimulia ujumbe wa mfungwa ndani ya Kristo. Yesu Kristo alimfanya Paulo akabadilika mfungwa kupitia neema ya wokovu wake. Anatangulia na kusema na sisi ambao tulikuwa ni wafungwa pamoja na Kristo. Yes. For this reason I Paul, asemi watu wote, aongee na kanisa. This is a personal confession. Ni ukiri wa kibinafsi. Anaendelea kusema na mimi kwa sababu hii, mimi Paulo mfungwa wa Kristo. Christ for you, not amplified. Hiyo ndio ya kusomesha. Weka Amplified Version. Yes. For this reason, because I preach that you and believing Jews are joint heirs, I, Paul, anaposema yeye ni mfungwa, amefungwa na Kristo. Kwa nini? I'm the prisoner of Christ Jesus on behalf of you Gentiles. Wao walikuwa ni mataifa na walikuwa waruhusiwi kuwa warithi wa neema ya Yesu Kristo, lakini Paulo anawaambia mimi ni mfungwa kwa ajili yenu, wale ambao hii neema haikufaa wakapokee, wakaipokea. Sisi tuko pale kwa Gentiles. Anaposema ni mfungwa, anamaanisha ana uhuru hata kidogo. Put it in Kiswahili at least. Ana uhuru, anajua vitu ambazo anafaa kuzifanya, lakini kwa kuwa ni mfungwa wa Kristo, anafanya yale ambayo Kristo anataka, anafanya yale ambayo alisema Kristo akafanya. Alipoanza ujumbe wake mara ya kwanza, wakati ambapo naye Yesu, Roho akamwambia kwamba nitakutuma ukahubirie mataifa hii neema ya Kristo. Kwa sababu ya mimi Paulo ni mfungwa wa Kristo kwa ajili yenu ninyi mataifa. Hao watu ambao walikuwa hii neema ya wokovu ya kubariki, walikuwa hawafai kushiriki hii neema ya wokovu, maana ilikuwa ni ya Wayahudi, nao walihesabiwa kuwa ni watu wa mataifa ambao hawako katika hesabu ya neema ya wokovu. Tuwekee 4 chapter 4 verse 1. Haya, pesa. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana. Anaendelea kusema ya kwamba sasa nawasihi sisi, anasema ni mfungwa katika Bwana, mwende Is good. Lakini Paulo anasema mimi ni mfungwa. Anapenda kuangalia soka, anapenda kuhudhuria welfare, anapenda kukaa na watu wake, anapenda kupumzika, lakini kwa kweli mfungwa wa Kristo hana uhuru. Ni budi yake afike kwa familia ya Mungu akashiriki neno ambalo Mungu anamuwazia. Tupeleke katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 verse 5. The book of Acts, Acts 12 under verse under kwa Kizungu, English. Hapa kuna moja ambaye ni Petro, alionja jela kwa njia ambayo hakujua ya kwamba siku moja atakaa katika gereza. Yesu aliwaambia, you can't watch even one hour, ili msiingie kwa majaribu ambayo yako mbele yao. Wakati walikuwa Yesu Kristo, mambo kama haya haikuwapata, lakini wakati Bwana Yesu alipoondoka duniani akafundisha kuomba. Ndio anawaambia ni muombe hata kama ni sali moja, ili msiingie au msipatikane katika majaribu. Petro anajikuta katika jela ili juu ya ushuhuda wa Yesu Kristo, maana amefanywa kuwa mtumwa wa Kristo Yesu. Alikuwa na sababu ya kuongea na kukemea au maaskari na wainuka chini washinde, lakini kwa kuwa ni mtumwa pamoja na Kristo, alijipatia nafasi akawekwa nyororo na akashikwa mpaka gerezani kama mtu ambaye amevunja sheria ya nchi. Iliwaambia kutangulia, sio kila mtu ambaye ako gerezani ako na makosa. There was a case tuliona katika media, wakati yule baba mama alimtesa akamseti vizuri, akachukua binti yake akaseme amemfanyia mama mabaya, na yule mzee akashikwa akakaa jela miaka nyingi, mpaka ilipobidi wakafanya appeal, application ya pili, na yule binti akashuhudia kwa machozi makuu akisema, baba yangu hakufanya kosa. Mama na yule askari polisi walimseti ili baba akashikwe akaa gerezani ili aendelee na kufanya raha ya dunia. Na yule mzee akapewa msamaha alipotoka, maana alipokuwa jela alikuwa anakaa kuandaliwa, alikuwa mhubiri akiwa prison, akamhubiria msamaha, akamwambia, je, kama mke wako alikuuza leo hii wewe uachiliwe, utamsamehe? Akamwambia ndio, maana nimeokoka na nilipookoka ninamsamehe mara 770. Wakati yule mzee from Masaku County alipotoka, mama alimlaki binti yake Sifede chini kuona baba yake ametoka, na akamkumbatia mke wake akamwambia, nimekusamehe yote, maana nimefanya kuwa mtumwa wa Kristo. Unakuwa mtumwa wa Kristo mpendwa, hautambeba hasira na mpende yote, utamsamea bure pasipokuwa conditions, maana uko mtumwa wa Yesu Kristo. Peter was therefore kept in prison.
Ukianzia pale verse 1, kama nasoma anzia verse 1 ukaone ni nini ilikuwa ina happen. Ndio akashikwa akawekwa prison. Maandiko yanasema Peter was therefore kept prison. Petro akawekwa gerezani. But kulikuwa na watu, ushirika wa kanisa was offered to God by him, by the church. Prayer of unity. Maombi ya familia ya Mungu, maombi ya watu wenye nia moja iko na nguvu na uweza ya kusababisha yale mambo ambayo tufunga yavunjike. Ehe, next verse. And when Herod was about to bring him out, that night Peter sleeping. Yaani huyu mzee huyu mtume ameenda jela na akapata mahali pazuri pa kulala. Ana stress ya kwamba ako jela na ajui kama kuna wapendwa wanaomba kwa ajili yake. Alipoenda mahali pale gerezani, nani anasema hebu tokea Amplified, hesabu bidhaa iko so defined. Katika Amplified version. Yeah. The very night before Herod was to bring him forward, kabla ya kesho yake asubuhi, yani kwa kesi, Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains. Sentries were in front of the door, guarding the prison. Hao maskari walikuwa ni wawili huku pande huu, mmoja kwa miguu, mmoja kwa mikono, kule kwenye cheni, pingu za miguuni na za mikononi, kila upande wa kwenda kushoto. So ako katika maskari wanne. Hapa akasema sasa ni wakati wa kulala, ni ng'orote, maana katika ulinzi wa free anapatiwa free security. Adui anasema sasa amemweza, wekeni ndani, ili akakaa huko ndani, na akampatia ulinzi mkali maaskari. You have no choice. Hata mabusu wenzako hawawezi wakalia mahali huko, maana uko na ulinzi mkali, unapaswa upumzike na ulale, hata kuiba. Si kama Paulo huyu ana ufunuo, maana alikuwa na Yesu Kristo, akusikia habari ya Yesu Kristo, alikuwa yuko pale na anajua kwa kweli mtumwa wa Kristo Yesu, kuna jambo ambalo litafanyika. Ako na otherwise, akapumzika. Hey. Angoje wokovu wa Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba wanasema pale alipokuwa jela, he was Peter in prison, lakini roho huyo alikuwa ndani ya Peter ambaye ni roho ya Yesu Kristo hakuwa jela. The spirit that was in Peter of Christ was not in the chain. It was Peter himself who was in prison. Ako na nafasi nzuri ya kutoka mahali pale, ndio akachukua nafasi akalala kati kati ya maskari, maana anajua roho yake haiko jela, mwili wake mwenyewe ndio uko jela. Hakukaa kama mtu ambaye ako jela amejaa wasiwasi, anasema what about my family? Watakula nini? Wataishi namna gani? Na mimi niko jela. I have no source of income because now I am a prisoner. Ila kumkujia, maana anajua alikuwa Yesu mwenyewe.
91 7, watakuwa 1,000 upande wa kushoto na 10,000 upande wa right. Don't fear. And how ni maskari Pisco anasema iliandikwa ya kwamba watakaa kulia, watakaa kushoto, na sitaogopa. Sasa ni wakati wangu wa kulala Ikulu. Amepelekwa State House ya gerezani akalala akiwa ndani ya ulinzi. Mpendwa, kuna mambo ambayo yakitokezea haupaswi hata kuogopa wala kulia. You need to be silent and relax because the Savior is in control. The spirit that you have cannot be put in chain by anybody. They can put you in jail, but the grace that is upon you, they can't bound it with chains. Wanaweza kufunga kazi yako, waseme hautakaa mahali hapa, na waseme kama hii kazi yako imefungwa, hautafanya biashara tena, lakini ile neema umebeba hawezi wakaifunga. Hii soko yetu imejaa, niliwaambia juzi Friday, kumejaa vijana wa kikwetu wengi sana, wanajua bila kutumia muhaso. Muhaso ni mdawa, hauwezi ukafaulu, na wanaenda kwa babu wale wasiri ili wakapatiwe madawa ya uchawi na ushirikina, wakafunga biashara za wapendwa. Lakini kando anapofanya vile, kuna mpendwa ambaye kila asubuhi yuko nyumbani mwa Mungu ili kanisa la Bwana likafanye maombi kwa ajili yake. Wengine wamekesha kwa madhabahu haya wakimwomba Mungu wa wokovu wao. Je, yule ameenda kwa babu, yule ameenda kwa Mungu, ni nani ako na ushindi? Hawakujua. Vijana wanapokaa wanashangaa, mama yule tumemwendea katika ulimwengu wa giza, tukaambia kutoka leo atapata wateja. Hiyo siku amerauka na asubuhi, wakafanya matambiko, unakuta hiyo biashara yake ndio imenoga, watu wamejaa, anataka kusaidiwa kuuza. Maana ile roho anafanya pale si anafanya kazi, kuna ile roho amepata kwa mahali pa maombi, amekuja kutafuta pawa katika nyumba ya Bwana kwa kutoa sadaka na kuomba Bwana. Hawawezi akazuilia anybody ambaye amekaa kwa maombi.
Amen.
Mimi siogopaki. Nilifanya biashara sehemu za Bombolulu Estate. Bwana wasani wangu. Na inakuwa nakuta vijana kutoka sehemu za Kwale, Kwale County, wamekuja na mairizi tosha mazuri imewekwa pale. I love them. Ninachekelea, siombi. Nachukua takataka na nyasi na washa, zinakuwa jibu. Anaambia auongopi. Nilisema utaogopa mavi ya kuku ama Mungu mwenye ako hai. Nikaendelea, ikafika mahali nikakasirika, nikasema sasa hawa wakati wa kuondoka wamefika, na mahali wameweka biashara zao itakuwa mahali pangu. And I gave them 3 months before haijaisha, wananunua vitu vizuri vya high class. Ma estate hauzi vitu vya mtaani. Kuna vitu vingine Mshomoroni hawezi peleka Nyali, hawezi peleka katika ma estate ama Kisumu estate, hawezi. Hawanunui, ni rank ya class. Wanunua vitu vile vizuri Ya kupendeza. Watu kuja na magari wanazipita, wanakuja kwangu. Waru inakaa wiki nzima inakuwa green, inaanza kumea kwa kibanda. So huo wakati nilikuwa nimeenda Nairobi kwa seminar Charter Board, wakasema jamaa ameenda Ukambani, amekuja na ile kali. Nikamwambia yes, I'm from that place. Hebu ni kali. Nakumbuka ile siku niliombewa, tukaambiwa mtakaa juu ya adui zenu. Nikasema na mimi tangazo yangu, nimechoka, nitakaa juu ya adui zangu na wataondoka. Kama nawaangalia huyu kijana mzee wake waliondoka bila kwaheri. Nikaenda pale mahali nikachukua vijana wawili nikawaandika kazi, nikawaambia unakaa kibanda cha kwanza na mimi nakaa kile cha pili, na kazi ilikuwa ni nyingi, itakuwa nawasaidia. Naenda sokoni na ninunua vitu antesta sahau. Nimefika asubuhi saa 3 ninafungua, mtu ananiambia nataka matokeo. Nikamwambia nauza moja shilingi 10. Sio no, I want all of it. Asubuhi. Sitasahau, kumbe ni Mganda. Ameona ile matokeo ya kule kwao. Kama kwa gari yake akakata akasema this from my home. This is very nice. How much? Kamwambia 1K. Kasema take it to my house. Nimenunua matoke moja 350. Nikauza 1000 asubuhi saa 3.
Amen.
Mbele kuna Mungu. Nikasema wow, what a day. Mama mwingine amelala mzungu. I was doing my sister in your blue estate. Akona mzungu. Sasa this was a neighbor. Akaja akaniambia kijana wangu. I was the HBC leader for Blue Estate. Ananiambia kijana wangu, na si leo nikubariki. Kaambia nibariki basi. 1000 asubuhi. Pa! Hai, kasema leo Mungu amenikumbuka. Sasa ngoja masaa ya jioni pakaja Msomali ambaye anafanya kazi KPA, Sifu engineer, mke wake ni manager wa Kenco Commercial Bank. Anakuja ananiambia nataka upeane kwangu vitu. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Na usiogope, I'm coming back. Kaambia sawa. Nikapeana vitu. Siku ni 700. Kuja jioni akanipa 3,000. Same day. Ile pesa nilikuwa naangalia ile stock iko pale. Hata ile 2,000, nilikuwa na 5,000 kwa cash money. Na stock bado iko. I have money. Wale wachawi wangu waliondoka bila kwa heri. Nikasema sasa ni wakati wa kutamalaki.
Amen.
Hai, usikubali ukae gerezani mpendwa. Wanaweza wafunge pale huko, na wakifunga ile neema kwa ndani yako, hawawezi wakafunga neema ambayo ndani yako. Haleluya. Hai, huyu Yesu anashangaza. Nikaendelea kuona biashara mpaka nikapoitwa kazi nyingine, ikabidi nikawachia vijana wangu, nao hawana neema, wakashindwa, wakafunga. But nikaenda kufanya kazi ya kabuni, nikaona Bwana. Kwa na watu wapendwa, kuna wakati ukiwa jambo limekuwa ni ngumu, unakaa ngangari kwa imani, kwa maombi. It is a place of power. Ni hapa kwa maombi. Number 7. Ehe. So yeah. So 1, 2, 3, let's go.
The angel of the Lord appeared and beside him, and a light shone in the cell.
Yes.
The angel struck Peter's side and awakened him.
Amen. Stop there. Mpaka malaika ameingia, Petro amelala. Jela si mahali kwa msimu tamu. But huyu jamaa wetu mtume amelala mpaka sana na mpaka askari wenyewe hawajui. Mpaka anaingia malaika anampiga bana, anambia pa, Maadui zake kumlinda. Ehe, akasemaje?
Get up quickly.
Ehe.
And the chains fell off his hands.
Yes. Get up quickly. Na nyororo zote zikavunjika kutoka kwa mikono ya Mtume Petro. Ni wakati wa kuja mpendwa, kuna nguvu za maombi. Wakati mambo ambayo yamekwama na yamefungwa, usiende kwa mawakili wa dunia. Kuna wakili mmoja ambaye unaenda kwake unapata nguvu za kuvunja kila nira. Kuna nguvu za kuvunja kila minyororo. When we come together and pray as a church, something will happen. Kama kanisa twende kuna jambo mbele yetu na tukuje hapa tushikane mikono kwa nia moja na kauli moja, hata kama ni nani ameketi wapi, to be broken. Tulikuwa tunaomba men of God, to time of prayer, tukaimba ule wimbo upendo wa Yesu, upendo, upendo, upendo. Then tukaambiwa shika mwenzako mkono, kuonyesha upendo wa kuomba. Nilikuwa ninakaa na pastors wengine wa Machakos na Makueni, nikamshika mkono, kwanza kuomba, kwanza kuomba. Nikaona yule pastor ni mtu anakuwa na mwili mkubwa, si kama mimi, si kama mimi na Pastor Elijah, watu wa DGB. Yule ako na mwili yule. Si kama kina pastor nini kwa nini ndio Njoroge. Ni mtu ako na mwili. Na mshika mkono ya tu ya pray. Mzee akaanza kutetemeka, anataka kuanguka. Nikashangaa, mzee nini naendelea? Nasikia sana kwa kachilia mkono. Kaa kidogo, kamshika mkono. Kipiga mkono anaogopa. Kumbe when you pray, there is power coming out of me. Na nilikesha siku moja tu, nilikesha tu only on Wednesday. And that power, nilipokesha mahali hapa, it was so heavy on me. Na sikujua. I will tell you, there is power when you pray, when you stay in the presence of God. Mzee nilipomwachilia mchungaji, si mzee ni mchungaji, nilipomwachilia alinikimbia. Akahama, akaenda second row, ananiogopa. Sasa unajua Kikamba, unafikiri mimi si Mkamba. Maana nimeambia jina ya Kigiriama, akasema huyu ni Mgiriama huyu. Anaambia mtu mwambie jina yako. Kama mimi ninaenda kwa safari. Anasema huyu ni Mkosti huyu. Anasema, nasema, mwana na bina. Huyu jamaa kuna nguvu. Nikasema tunataka ujue ni wapi pana nguvu za kweli. Ujue ni wapi napata msaada wa kweli. Wakati malaika alipokuja, akuja kwa kuwa Mungu alimtuma, ni maombi ya kanisa. Waliposhikana mikono akaomba, mbingu ikasikia maombi na malaika amejawa na nguvu akatumwa. When he come and pray, pesa ingine inaweza kuwa waambiwe siku fulani uko na ujumbe, and you take 4 hours pray, unaombea ujumbe 1 hour, masaa 4 ama masaa 3. Ndio nawaambia watumishi wa Mungu, hauko na uhuru wakati mwingine kufanya mambo mengine. Wewe soko unajua kufanya very good business, hauwezi. Kwa nini? Wewe ni mfungwa wa Kristo, unataka ukae masaa utafute nguvu za Mungu, maana wale watu wako mahali hapa hawataki mahubiri ya kizungu kizuri, wanataka power. Kuna mtu amekaa maisha yake Wakati Apostle Kayo alipookoka na akakaa siku 40 katika masehemu ya maombi, tuliambiwa na John, hiyo sio yangu, John Ishana Bishop akasema alitoka akaenda sokoni sehemu za Bungoma, akakutana mama pale kwa soko, akamwambia mama, ujambo, hizi nyanya ni pesa ngapi? Power came out of him. Mama akalipuka, mapepo yalikuwa ndani yake, soko yake ikaisha, akatembea kama nyoka. Prayer, salamu tu peke yake, maana ametoka mahali pa maombi yenye nguvu. Unapoomba mpendwa, hakuna jambo ambalo la kuzuilia, utaenda unapotaka. When you pray, the power of God comes upon you. Verse 8. Tuelekee na Kiswahili tusome sote pamoja. Wengine sibaki nyuma. Someni pamoja. 1 2 3, let's go.
Malaika akamwambia, jifunge, uvae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Wakati ule ametoa viatu vile vya nyumbani. Unapoenda jela unavalishwa mavazi ya gerezani, unavaa viatu kama utavaa vya gerezani. Hii ndio ni kazi ya adui. Wakati Yoshua alipoenda mbele za Mungu, wakamvalisha nguo chafu, filthy. Hii ndio kazi ya adui. Akavalishwa mavazi ya gerezani. Lakini wakati Mungu anapokuja, ile vazi la aibu ambalo adui amekuvalisha, wakati Mungu anakutembelea litaondolewa. Enzi kila vazi ambalo ni la aibu ya gerezani ambayo umefungwa, ukienda Makadara ama Elesto, utavalishwa na nguo ya wagonjwa. Kuna mzee mmoja ambaye alituacha last year but one. Tulienda Makadara kumtembelea, napata njaa, akawa ni koma. Tulipoenda mahali pale, naona fawashi Kibwana, tukakuta wale mama wale wanakaa pale wanahuzunika, amevalishwa vazi la hospitali. Tulipoingia alikusalimia mtu yeyote, tuliingia na ndimi tukaanza kuomba. Mzee alikuwa ameenda ilikoma. Mama anasema sasa huyu mzee anakufa. Tulipoingia mahali pale, walikuwa wakiongea mambo ya huzuni, tamaa ya kuishi imeisha. We were speaking in tongues and we prayed. Tulipoomba akasema amesikia sauti ya maombi ya Kibwana, ikamtoa mahali alikuwa amewekwa kwa giza kwa wafu, na mzee akapata ufahamu akafufuka. Kutoka pale tukaenda nyumbani, tukaenda kumwombea na grupu yetu na Pastor Elijah pia alikuwa naye wakati ule, tukaketi pale tukamwombea mzee mpaka mzee akapona, na akatuambia tutapata gari. Gari inaenda wapi? Tukatoa gari. Ile gari mzee alikuwa akitumia kwa ajali yake ya personal, tuliambia sema hii gari ya kwanza na mwanangu si yake, ni yangu. Na kuna gari nyingine. Akasema hii ikilipa na insurance itakuwa ni yenu ya kuhubiri Injili. Lakini kwa njia moja ama nyingine mzee alipumzika vizuri akiwa ameokoka. Ni mzee wa GTC West. Na akaendelea vizuri, sasa kwa ni Bwana. Tuendelee next verse. Akatoka nje akamfuata. Akata juu. Maana utukufu wa Mungu uko juu yake.
Ajui kama ako jela, ajui kama amelala, amevaa nguo bila kupata ufahamu. Ehe, wala kujua ya kwamba ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona. Hiyo ndio nasema katika Zaburi inasema utaona kama ndoto wakati walipotoka katika mateka Babiloni miaka 70 hawezi kuamini. Yaani umekaa 7 years gerezani au wamekaa miaka 70 kwa utumwa, hawawezi hata nyimbo zile zao wakaimba nyimbo za Sayuni. Walikuwa wanakuja kwa mto, wanaangalia kule ni kule kwetu tulitoka, wanaambiwa na hao watumwa wao ama bwana wao, "Imbeni ile nyimbo zenu za Sayuni." Wakasema, "How can we sing the songs of Zion and we are captives?" Wazee wakawa wanakaa kwa mto wanalia wakikumbuka zile nyimbo zao, lakini machozi yao siku moja yakabadilika, yakawa ni kama ndoto, yakawa si machozi ya utumwa, ikawa ni machozi ya furaha. Inakwambia ndugu yao damu, machozi wamekaa nayo ya mateso ya miaka nyingi ya magonjwa itageuka, yatakuwa ni machozi ya ushindi, itakuwa ni machozi ya furaha, itakuwa ni machozi ya upendo wa Mungu. The time to cry the tears of bitterness, it is come to over. I pray Bwana akutoe katika ya machozi, wende ingawa ni marriage haifanyi kazi, hazifanyi kazi, hazifanyi, but by prayer, kwa maombi, we make them to work. Ukiona watu wamekaa miaka 20 kama sisi, ni prayer. Maana ukishinda kama kijana, unapoingia katika klabu cha married men, unapigana na mapepo ya divorce and separation. Wale katika ndoa na njia, ukishinda kama kijana, shetani atakuacha, anakupandisha katika rangi nyingine, anaachilia mapepo ya kutofautiana wewe na mwenzako, ili apate nafasi ya kushitaki mbele za Mungu, avalishe vazi la divorce and separation, ili inapokuwa ni lile, you have no time to take care of your family. We were told hiyo mzee, Bwana bariki sana. Tuko na vijana ama wazee wamelelewa na mama. Ni mzee ambaye analea watoto wake, lakini misingi yake hakulelewa na mzee, alilelewa na mama. So anajua shetani akitaka auwe kizazi cha kiume, ili make the man to come out of the family, ili mama baki peke yake. A boy child has no right. Kijana wa kiume, mbegu ya kiume aina NGO to fight for the right of a male child. Hakuna. Why? This is a dangerous spice. Ndio maana akiwa anapiga ili pakaingia udhaifu, watoto walio nyanya yao na mama yao. Kuna mambo mengi ambayo a boy child you miss when the father is not there to train them how to be a man. Tukaambia wengine mpaka anachukua sauti yake ya kiume anaongea kama kanyama. Baba sendi unanguruma kama simba, kama simba. Next.
Haraka haraka. Ndipo Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua hakika kuwa Bwana amemtuma malaika wake. Aha. Kuna wakati mwingine mpendwa, jambo linatendeka, unasema hakika hapa ni mkono wa Bwana. Akapata fahamu, akajua ya kwamba haiko gerezani tena, kuna Mungu ambaye ametuma malaika wake akamtoa katika gereza. Alituma malaika wake na kuitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Anajua adui yake alikuwa anakusudia kesho yake amalize. In fact, hao wote disciples wote, hakuna aliyekufa kifo kizuri. I will bring to you sometimes back, sometimes nionyeshe vile hao maisha yao yaliishia, maana walikuwa ni watumwa wa Kristo Yesu. Verse 12. Na alipokuwa akifikiria hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake ni la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Wamekutana wakiomba, hawakutana kutafuta suluhu ya kutafuta wakili ama msemo wa serikali. Saizi kama saizi jambo limebadilika, unasikia tafuta nani ako ni mkubwa mahali fulani. Tulikuwa na kesha ingine kule za Kaloleni, na tunakuwa tunakesha, akaja OCS usiku kitu kama saa 6 hivi dakika 7. OCS sina ananijua, lakini si rafiki yangu, lakini amekuja na askari mwenye rafiki yangu. Sasa alipoingia akakuta pastor anaongoza ibada ya kesha, akasema mlangoni, mwambie yule pastor afunge kesha mara moja. Sasa askari kuniangalia akuta, huyu ni pastor kwa ambia, mzee, hebu njoo hapa. Tumekuja ABCD lakini tunafanya kama 10 na 20. Mjipange mfunge kesha nikubali. Ni wakati wa corona tulikuwa naishi. OCS akawa na kamoto, akamwambia hapa kuna mtu namjua, usiongee na mchungaji huyo, ongea na yeye, aongee na mchungaji ili kesha wafunge na waende nyumbani. Haikuwa na furugu. Alipokuta walikuwa wanapiga simu aje na gari, akamwambia kuna mwenzetu hapa na mheshimu, usisababishe ile kitendo itendeke. Na tukaongea na wao, tukapata nusu saa, tukafunga kesha, tukaenda kwa amani. Why? Kuna mtu alikuwa anaufahamu, tunajuana. Hapa haikuwa hivyo, ilikuwa ni Mungu mwenyewe ameingilia. Na wakati hiyo ilipoisha, tukaambiwa tunataka huyo OCS atumwe Maralal au Mandera. Tukasema asitumwe. Alikuwa katika mwaka wa mwisho kwenda retire, na bibi yake ni rafiki yetu. Akasema la, usimtume, asipatie punishment, tumemsamehe. Na kutoka pale mzee OCS akatuheshimu mpaka anatuambia mkiomba mniombee. Hapo vile Mungu. Kwa hivyo usikubali kuuziwa uoga hata siku moja, kama unataka Mungu wa kweli. Naye alipobisha kilangoni cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Hapa nashangaa kuna one of the apostles akasema, unapobisha mlangoni Kiyahudi ilikuwa ni mke msichana, kama ni akaribishe, si mwanaume. Anasema tukasema no, Kiafrika ni mwanaume atoke aende afungue mlango, lakini hapa ona msichana na ni usiku ndiye anafungua mlango aone kuna nini hatari. Alipoitambua sauti ya Petro, akulifungua lango, akajua ni Petro na ametoka jela. Akasema hii si Petro, hii ni roho ya Petro.
Ndio nimekwambia Petro alikuwa ako jela, lakini roho ya Petro haikuwa jela. Msichana amesikia sauti ambayo ni roho ya Petro, akasema huyu ni Petro, na anajua pale amewekwa hawawezi, akatoka by any means kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro amesimama mbele ya lango, anaombea wenye kuomba. Hata wenyewe waamini kama ni wanaomba inaweza katendeka. Next. Nasemaje? Wakamwambia una wazimu. Yaani wewe unakuja na ripoti nzuri, unaambiwa, unakuambia una wazimu. Na wale watu wa Mungu wanakuwa na Roho Mtakatifu. They are full of the power of Holy Ghost. Pray in tongues. Na wanaambia you are kuna wazimu. Lakini yeye hilo jibu lao hakulikubali. Sio kila kemeo unakemewa unakubali mpendo. Sio kila unakuita wewe sasa basi tukuite anything. We had one of our pastors, sitamsema jina yake. He could call us every name, but he refused. Wewe tu ngoto. Tulikataa. Sema wewe utakuwa, namwambia siwezi, sitakuwa hivyo hata kwa ndoto. Sikubali. Weka na tena anaanza kama kwa emotions. Si roho. Anakuambia kitu chenye hakifai kwa mtu wa Mungu. Namwambia hivyo sio sehemu yangu, hata kwa ndoto sikubali. Akasema ya kwamba ndivyo alivyo. Wakasema ni malaika wake, hawaamini. The power of prayer. The power of prayer of unity. Maombi ya pamoja. Wakati naambiwa tukuje kwa kesha. Ama ni glory. When we pray in groups. Na hapa hakuna group zenu. I only see only two groups. Ile ya three. Wengine sijui kama watu walihama ama wako wapi. Sioni. Na kila siku tunatangaza mpaka pale pana bana. Yes, the threefold strength to pray with this at one. I want you to see the power of praying in unity. Kama ulikuwa na group, tafuta mpendwa mwenzako leo mwenye unajua sasa kapatikana, anamjunge na mwanze kuomba. Kuna mambo yenye kafanyika mpaka mshikane maombi ya watu watatu. Pastor ametuambia mchana ya kwamba Danieli kama angekuwa anaomba na wenzake, hiyo mazuizi ya habari zote kwa days haingekuwa hivyo, ingefanyika instant. Next. Petro akafuliza kugonga, anabisha tu. Hata alipokuja kufungulia wakamwona, wakastaajabu. Next. Naye akawapungia mkono wanyamaze kuomba, maana maombi yamejibiwa. Wakati jibu inapokuja, inabidi unyamaze, uanze kushukuru Bwana, maana ametenda. Wakati wakamwona Petro, akawai mkono akawaambia, praise the Lord, maana Bwana ametenda. Wakana ushuhuda, akajua ya kwamba kuna maandiko ambayo yako katika kitabu cha Ufunuo ya Bwana Revelation 12:11. Usiende huko. Hiyo andika tusome baadaye. Ehe. Naye akapiga mkono akanyamaza, akaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Huu ni usiku wa manane, the prayer of the midnight. They are together praying in the midnight.
Wa maneno. The hour of power, the hour when the chains can be broken, when whatever has been eating us can be broken away and see the salvation of our God. Yes, 18. Ilipopambazuka askari wakaingiwa na fadhaa juu yaliyowapata Petro. Niwekee Zaburi 68 verse 6. Psalms 68 verse 6. Psalms 68 verse 6. Zaburi 68 verse 6. Let's go together. So 1, 2, 3, let's go.
God sets the solitary in families. He brings out those who are bound into prosperity.
Into
But the rebellious dwell in a dry land.
Jioni ya leo tunaenda kuvunja malango ambayo yamezuilia familia zetu, ambayo yamekaa mbele yetu, malango ya chuma, malango yale ambayo yamezuilia our prosperity, kufaulu kwetu. Kuna malango ambayo imezuilia wapendwa, wamefungiwa ndani na minyororo ili wasiendelee na kufaulu. Hazina zetu, they are in bondage, they are in prison, but today we have the one. His name is Jesus Christ. Anasema, I led captive captivity, anyaka mateka wanene kutoka nyara, ili wewe ukaishi maisha ya ushindi, ili wewe ukaishi maisha ya baraka, ili ukaishi maisha yenye uwezo wa Bwana. Hautakaa mahali umefungiwa. Haijalishi ni magonjwa, maradhi aina gani, ni aina gani ambayo umewekewa. Wakati anakuwekea akasema huyu atapanuka, atapata profit ya 200 kwa siku, anatoka hapo. Hiyo ni jela umewekewa na adui. Usiku wa leo unaenda kutoka mahali pale. Kuna nguvu za msalaba, kuna nguvu za msalaba, zile nguvu ambazo Mungu alituma kupitia maombi ya huyu Mungu, mtu wa Mungu. Malaika anatuma kwako, utashangazwa na Mungu, utadhani ya kwamba unaota wakati unapata faida. Yesu ya kawaida. Prayer. Kwenda kule kama maombi wapendwa. Today we are going to come and pray and all of us together and pray and ask God for the prosperity. Every door, every gate ambayo imewekwa, kila malango. Masharabarabarabarabarabu. Anasema ya kwamba wakati malango ikivunjwa, you shall be receiving the word of the Gentiles 24/7. Maana malango yako wazi kuleta baraka, kuleta ushindi, kuleta uponyaji, kuleta kibali. Hamakusarabarabara. Ushara. Niweke Psalms 107 from verse 10. Psalms 107 from verse 10. Psalms 107 verse 10. Psalms 107 verse 10. Those who sat in darkness and the shadow of death, bound in afflictions and irons, because they rebelled against the words of God and despised the counsel of the Most High. Wale ambao walikataa ushauri wa Mungu wetu wakaenda katika ushauri wa Farao. Aha. Next verse.
Kazi. Nilikaa na committee directors. Mshahara wangu nafanya kazi ya bila mshahara wa pesa ngapi? Walipokuja auditors wakaambiwa, na huyu naye mbona sioni baraka ya appointment? Mshahara wake ni ngapi? Akasema aliambiwa ingie lakini chama alisema baraka. Akasema asa ameanza kazi au agreement letter, si agreement letter, letter of appointment. Akasema anataka 100,000, ako na haki aende labor court. Akasema alisema 100,000 na akaanza kazi bila signing of the appointment letter. Wakasema we agree na meeting, atapatiwa pesa fulani. Niliposikia ile pesa, kasema hii ni pesa ya office message, na mwezi unaisha moja mshahara. Walituma kwa account 3 good months bila kwenda kutoa ile pesa kwa account. Kasema na ikae. I was doing a business. Kasema hiyo biashara imenilisha miaka yote bila mshahara wa hii, maana hii haikuwa ni mshahara ya kulisha mimi mwenyewe bila familia yangu. Asali mshahara wa hii. Na natumia fare kila siku ambayo hata nikiweka hesabu ya fare haifiki mshahara wangu. Au mengi. Lakini nilipokaa baada ya miezi 3, I told them hii mshahara ya my rank. I don't qualify. It is better I leave ama tuongee. Alikubali. Nimepatia mshahara. Mshahara mzuri. So mpendwa, hauwezi ukafungiwa. Your prosperity yako hauwezi ukafungiwa na malango. Ukae katika biashara ambayo ni mateso. Usiku wa leo ni usiku wa kukaa kwa maombi ya pamoja na kupata ushindi. Mungu wa mbingu ana uwezo wa kutuma nguvu zake kupitia maombi ya pamoja na kuvunja kila lango ambalo limezuilia your prosperity. Verse 13. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya kutoka katika shida zao. Yes. Aliwatoa katika giza la uvuli wa mauti, akaivunja minyororo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana amefunja, that was my verse. Amefunja milango ya shaba. Ameyakata mapingo. Huyu Bwana anaweza. Ninajua kuna malango yenye hatuyaoni, kuna malango ambayo yamezuilia mambo ya kufanyika, kuna malango ya chuma, the gates of iron, ambayo imezuilia your prosperity, imezuilia kupanuka kwako, imezuilia your breakthrough. Tonight we are coming because we know kila lango la gereza ambalo adui amekuweka usiku wa leo naenda kuvunjika. From today tunaingia katika utele, tunaingia katika ushindi. Wengine anasema sijui afanyalo, sijui atendalo, lakini najua ameamurisha, na kwa kuwa ameamurisha inatendeka. Usiku wa leo I pray everybody akasimame mbele za Mungu na tukuje zote kwa hii madhabahu, kwa carpet. Everybody to come in the carpet and we join us and we pray the prayer of one accord. Ukamwambie Bwana kila mlango wako ambao umefungwa, whatever have been praying and believing God, this is the night to break every kind of gate, ni ya family, ni ya chochote, ni ya biashara, I don't care, Your family. Oh, shakarabarabarabu, rekapakarabarabarabu. Ewe mbele za Bwana ukabili kama pia Bwana kila lango esakuwa ya familia yako, wana wako wanasoma, lakini malango ya kupata nafasi ya ajira ama biashara imefungwa. I don't know the gates which are before thee, but I know, I believe there is power when we pray in this place of altar where God asserts the power. Ukashangazwe na huyo Mungu. Unapoingia hapo kesho utaona kama ndoto, maana Mungu anatenda. Rekaparabarabarabu, rekasarabarabarabu, rekapaparabarabarabu, rekapasatarabarabarabu, rekapasarabarabo, rekapasarabarabarabu. Oh, rakaparabarabo, rekasakatarabarabo, rekapasatarabarabo, rekapasarabarabo, aibu ya mavazi ya unyonge nakataa rikatarabarabo, resakatarabarabo, rekapasarabarabo, rekapakarabarabo, resekarabarabo, masakarabarabo, masakarabarabo, pakarabarabo, rekarabarabo, sarabarabo. Asante Mungu wetu, asante Bwana. Anakambe, kuna watu ambao wamepatiwa pesa wa kufanya kuongeza, wakaona maono ya kupanuka, kupanua kazi zao na kujenga nyumba za commercial na kukaa, watakaa katika njia moja ya kupata pesa kwa mradi moja. Let God open your eyes, ukaone ile miradi ambayo iko nafasi ya kuongeza na kupata faida. Oh, my Father, I pray, Lord, send the angel, tuma Bwana malaika wako Bwana akakuje na jibu Bwana ya wanao, angalia wanao wako mbele zako, wanajua msaada wao watoka kwako. Kuna milango ambayo hatujui imefungwa na chuma, inajua Bwana unakuja kila lango ambalo adui amefungia wanao
Name of Jesus Christ. Oh, Maseka Labado, Yozoko Bosakalia Balos, Libakana Malaba, Yazeke Bediaga, Yakobo Yabakulaba, Yokobo Yabakulaba,
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Wanaokombe wanaopenda wengine wenye kwa maombi hawapatikani kutoka leo, hawatapata Bwana kwa maombi, kwa ibada, ukamwombea Bwana afunguliwe, alitakaa na watu ambao ni sehemu ya udhaifu kwa kasi ya Bwana.
Let your power.
Asante Yesu, asante Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, maana najua metendeka asubuhi. Mungu nilikuwa asubuhi Bwana, asubuhi ya kesho utakuwa na ushuhuda, maana kuna kitu Bwana nataka Bwana, maombi haya Bwana mbele zako, wacha kuwe manukato mbele zako Bwana, inapokuja enzini mwako, inajua kuna nguvu, kuna ushindi ambao Mungu anaachilia kwa kila mmoja. Asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante Mungu wetu. Oh, karabarabarabo, pokea Bwana utukufu na sifa Bwana ni zako Mungu wangu. Asante Bwana Yesu, piga Bwana makofi ya shangwe na ushindi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa hivi kumwambia pokea ushindi, ambaye akapokea ushindi, akapokea ushindi wa Bwana. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Kutarabarabarabarabusika. Asante Bwana Yesu. I know my God, my Father, I don't know my God. Are you my God? But I know you are mighty, my God. Asante Bwana Yesu. Piga Bwana makofi unapoenda kuketi kwa kiti chako, ukijua kwamba malaika wa Bwana tayari ametumwa. Sijui vile Bwana atendavyo, lakini najua Bwana wetu ametenda. Anapika asubuhi utakuja na ushuhuda wa Bwana. Piga Bwana makofi wakati Pastor wetu Elijah anapochukua na kumaliza pale kama.
Asante Pastor kwa neno na majira. Asante kwa kila mmoja, tunaweza tukaketi. Ninaomba hapo nyuma kama waweza tuwakishia taa, alafu kila mmoja wetu chukua sadaka yako, chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kila mambo yote ambayo imekuweka mahali pamoja, majira yake imekwisha, majira mapya. Kile Bwana anatunenea anamaanisha na ametuingiza maombi ya umoja. Jua na nilikuwa nakumbuka wakati Danieli aliambia wale wenzao wakashikana mikono siku moja, jibu ikatoka siku moja. Kwa hivyo when we pray in unity, great things happen. 99 10 70, kama wafuatilia online, chukua sadaka yako nzuri, usipitwe na majira. Account to A Nyali West. Na sisi wote tunapokea hiyo baraka.
Sadaka yako mbele za Bwana kama uko tayari. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, matoleo yetu mbele zako Bwana kaje kama manukato. Naomba kuweza hii sadaka, kila milango ambayo imekaa kufungika ikavunjike vunjike mbele zetu, kila mambo ambayo imekaa kama mlima Bwana ikapeane njia kutoka leo. Kila mmoja akaona ushuhuda ya matendo yako makuu. Nakushukuru kwa maana mwaminifu. Bariki Bwana kila mmoja na upanue mipaka yake. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kupokea. Amen. Tolee Bwana, kama kuna fungu la kumi special seed utaleta na Bwana kubariki. Kila mmoja kwa hii nyumba ni mtu wa kutoa fungu la kumi. Kila mmoja ni mpanzi. The season of sowing and reaping will never cease. Wewe nakwambia majira yatakuwa tu, lakini ni wale ambao wana embrace, as you sow you will reap. Amen. Hallelujah. Basi ni kwamba asante Bwana akubariki kupatikana kwa ibada. It is not in vain something has happened. Number 2, na kushawishi kuanzia kesho tu, tunachukua ushindi na mapema kwa magoti. Kwa hivyo tunafika hapa Morning Glory, ukifika anza kuomba na kutabiria mambo yako venye ungependa yafanyike, na bila shaka utaona huo mwelekeo ambao umeamrisha ikitendeka, na Mungu atakutenda wema. Usisinzie, usilale, rauka na utaona baraka kubwa. Lastly Saturday tutakuwa na Holy Ghost service ambayo itakuwa Bamburi. All of us tuanze kujitayarisha, hiyo hatutakosa sababu tunatakikana tukue pale. Amen. Kila mmoja wetu, kila kiongozi, hiyo ibada ni ya Baba na anatuhitaji. Tusimame kwa